Mapolisi wa Kenya wanakimbiza gari empty, wenye intelligence, wenye wako na akili sita kama ya ng'ombe, wanaleta gari hapa chwa chwa, na wanakimbia tena, wanakimbiza gari na masubaru. Shame on you polisi. Unajua mi nimeingia pale tao, wakaniona wakanitoa mbio. Kufika mahali naona gari za msafari ya magari imetokelezea tu pa Raila hiyo magari imeshukishwa kutoka mbinguni na malaika, sababu nilisema jana Raila alikuwa na malaika, na Raila bado alikuwa amebaki huko juu akiwa na Martha Karua akikuwa na Yesu. Sasa kusukisha gari chini pangala, ndio hiyo intelligent bandia wanapelekana na magari wamefukuza gari empty. Sasa hiyo Raila naye amekaa mahali anakunywa chai. Ya pili, William Ruto na Moses Kuria mulikuwa mmepanga kuua Raila Amolo Odinga, na mjue Raila sio Mjaluo peke yake. Raila ni mmoja kati yako ya viungo vya serikali ya Kenya. Raila ni arm of government. Arm ya kwanza ni judiciary, arm ya pili ni parliament, arm ya tatu ni ine, arm ni polisi na gine ne executive.
Legislature. Legislature.
Arm ya nne ni Raila Amolo Odinga. Raila ni baba, Raila ni mwana, Raila ni Roho Mtakatifu, Raila ni Amina. Without Raila no Kenya, without Kenya no Raila. Raila ndiye anasaidia watu Kenya hii, na mumeamua kuplot kumuua, lakini Mungu halali. Jeremiah Kioni na Martha Karua wameongea kuhusu wenye walikuwa wanapanga kuua Raila. Hapo iko Gachagua, iko huyu jamaa mguu inafura kila wakati, mguu moja ni kaguru kilingi chuom, anaitwa Moses Kuria. Kuna huyu jamaa anaitwa nani?
Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro, kuna Machungwa, wote wamepanga kumuua Raila Odinga. Will not work in Jesus name. That one will not work. Sababu gani? Raila tunamuombea Mungu, hata mahali Pastor Ezekiel lako anamuombea Mungu na Mungu amuongezee aishi miaka 1110. Sababu gani? Kizazi yenye tutazaa sasa hii naye sina bibi na sina plan kuoa, sababu haki yetu haijatendeka. Unaweza kuwa aje na haki mahali hakuna usawa? Ruto, rudisha bibi ya Raila. Unachukua bibi ya mtu akitaka kuzaa, unambeba kwa hospitali na kitanda na godoro, kila kitu. Unafikiria itakusaidia? Mtoto atatoka tu Raila, mtoto atakuwa tu Mjaluo. Raila kuna umbwa zake zitakuuma, na bado umbwa zitakuuma. Umetuma intelligence mpaka Jacaranda, badala wawache watu wauze, wanakula chakula ya mama mboga bure. Ruto nakuuliza, wacha tuongee kama watu wazima. Mama mboga ni Mudavadi, mama mboga ni Mudavadi, mtu wa kuendesha mkokoteni, mtu wa kuendesha mkokoteni ni Eliud Owalo. Eliud Owalo anaweza kuwa mtu wa kuendesha mkokoteni na ama mama mboga ni Omanga, ama hata wewe umemanga Omanga. Bwana Ruto, bwana, huwezi kutuongoza na serikali unaweka uchafu Kenya hii. Unafanya maisha inakuwa ngumu, chakula inakosekana Kenya, watu wanakufa njaa, na Wakikuyu wanaendelea kupea watoto bangi ili wasahau njaa. Wakikuyu ndio zamani walikuwa wanazalisha chakula Kenya hii. Sasa hii Wakikuyu wamekuwa watu wa kutumiwa kama wanaweza kuwa kingpin. Sababu gani niseme hivyo? Mwenje hana scandal na ni mtu upright na kuna akili timamu. Na huyu jamaa nyinyi mnang'ang'ana na mambo na kingpinship na mnawacha watu wengi wanakula njaa. Kukuwa kingpin ni kutuma watu waibe kondoo ya Uhuru. Kondoo yenye maisha yako kula biscuit na juice. Unaiba kondoo, uko na akili mzuri. Ati mnagawa shamba ya Uhuru, shamba yenye imezoea kumwagiwa sewage. Mnagawa mnataka ku Serikali ya William Ruto, wakati mlichukua uongozi, tulijua tutakuwa na mateso Kenya hii na tumekuwa nayo. Tangu kuwe president, bibi wameniwacha bibi tano sababu ya njaa, no job, hakuna kazi. Bibi wameniwacha tano, wakikimbia kimbia tu wakienda. Mtu unaoa bibi Anakuja ana chakula kwa tumbo, unaweza ishi aje na bibi mwenye ako na njaa? Na wewe je? Hata ukitaka kugine hauwezi. Unaweza aje na uko na njaa? Unajua wakati akili yako imetulia, wakati umeshiba, akili inafanya 1 2 1 2. Wakati tumbo haina kitu, hata organs ya body haifunction. Sababu gani? Poor maintenance of government. Ke Ruto, wewe ni vice president wa Joe Biden ama wewe ni president wa Kenya? Na kama wewe ni president wa Kenya, mbona udeliver? Ruto, wewe uko kwa mafuta, uko kwa asali, hata ukitaka msichana mrembo una select tu unachukua. Ukitaka kukula ng'ombe nono unachagua, unakula. Nini na kukondesa president? Mr. Ruto, nini na kukondesa? Nini na kukondesa Ruto? Kwa nini umenona kichwa, umenona tumbo, umenona mguu na sehemu ingine hakuna mwili? William Ruto, nakwambia it is high time. Toroka mbio utoke hapo. Toka tu mbio uende kabla tujakufukuza, sababu kurun this government imekushinda. Imekushinda, unatumia polisi vibaya. Na nyinyi polisi wakati mnatumiwa, simutumie akili kidogo. Binadamu amepewa five senses, na five senses inamaanisha hiyo senses yako yote inafaa inuse. Wewe sense yako ni wakati unakula out ya office, unakulanga out uwe watu, na kama uwe unaua watu, siku na siku hii damu itakufuata bwana. Polisi, nataka kukukumbusha nyuma huko, wakati ulikuwa unasoma, ulikuwa na low kinyasa yenye ilikuwa imetoboka matako, ilikuwa na simu kama ya nyonde. Hiyo simu ulikuwa unasoma hiyo sababu gani? Haikukuwa pesa. Ulikuwa unatembea na mguu tupu kama gine hapa gine mnyuma ya mguu, mgongo ya mguu hapo gine imecrack yenye hata ukiingiza shilingi 5 inajiweka ndani. Na hiyo wakati ulikuwa unalala njaa, unashinda njaa, unaenda njaa, unakaa njaa, na ulikuwa unatamani siku moja Mungu akikupatia usaidie mtu. Hii kuua watu ndio kusaidia? Kwani mumeongea na shetani ama Mungu akakwambia dunia imechoka, uue watu waende haraka haraka? Polisi bwana, tumia akili hata kama wewe ni intelligence mahali huko. Badala ya kumbuka uko na mzazi na kumbuka uko na future. Future yako ukitaka kuwa ya damu, sauri yako. Mimi naibu ukiniua, mtaona saitani, mtaona saitani yenye iko na mkia mrefu. Ukikunywa chai utaona yuko ng'oo, ukikula ugali utaona yuko ng'oo, ukikula nini utaona kimbikimbi. Nitakimbizana na wewe, nitakuaresa, nitakunyorosa. Kwanza kupigana na shetani mjaluo ni mbaya sana. Shetani mjaluo kuna ujuzi ya kuwataka watu kama polisi. Nachukua bunduki na kutesa polepole, unajikula peke yako. Ya mwisho, Wakenya, Thursday ni maandamano. Thursday ni maandamano kama kawa. Thursday ni maandamano kama storm. Mahali storm imetokea, Raila Amolo Odinga ni kampuni yenyewe. Wacha hii kampuni mnashinda mkisema ati Kenya ni company. Raila Amolo Odinga is a company. Mwenye ana own this country ni Raila Amolo Odinga. Mnasema ati tumesimamisha ati maandamano, wajinga nyinyi. Maandamano imeendelea. Nani ameuza town? Umeuza nini? Gikomba watu wameuza. Muthurwa mtu ameuza? Hajauza. Sababu gani? Raila Amolo Odinga alitupea holiday. Na unaona serikali yenye ni katili. Jana mlikuwa na holiday yenu, sisi hatukuwasumbua. Mlilipa watu mpaka kutoka huko Gine iluongo nang'o? Mukuru kwa Reuben. Mkawadanganya wakaenda hapo, wamama wakakataa kuwalipa. Mkalipa vijana kutoka Kibra, wale walevi wenye wanavuta gamu. Wakasema wanakuja Jacaranda. Badala wakuja Jacaranda, ukatuma askari wenye wako na njaa, wenye wanabeba mawe kwa mfuko ili upepo isiwaangushe chini. Tumekabiliana nao, ingawa tumeheshimu sheria, lakini leo imekuwa mzuri sana. Hiyo game ya leo tumeenda draw, tumeenda draw, na leo unajua ilikuwa home, tumeenda draw sababu walikuwa wanarusha, tunawekelea kwa kifua, ikiingia kwa kifua kidogo unatuliza boli kidogo, ukipiga nduki wanadaka na pale wanakuletea hapa. Leo imekuwa tamu kweli kweli. Leo ndio tumekimbizana nao kweli kweli. Alafu tena leo ilikuwa ile mchezo inaitwa Brikicho Bandule, tukichungulia wanarusha pagala, Tunarudisha kichwa ndani, tunachungulia hivi. Leo ilikuwa birikicho bantule, birikicho bantule. Leo hii birikicho ya leo imekuwa tamu, imekuwa tamu na town ndio nimecheza hiyo birikicho vizuri. Nimetokeleza ati ndio huyo kibikibi chua, nikapita kama upepo. Sasa ni birikicho, tunaangaliana polisi, ni hivi tu, birikicho bantule tangala. Mimi nasema birikicho, polisi anajibu bantule tangala, mbio birikicho bantule tangala. Asanteni sana wa Kenya.